Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.
Inspekta Zainabu Sengasu ni polisi kata Namanga. Nikisema polisi kata namaanisha polisi jamii. Sawa eh? Nitaenda haraka haraka ili tuguse tu sehemu chache chache. Tunaona kabisa kwa sasa Tanzania ina wimbi kubwa sana la ukatili wa kijinsia haswa kwa watoto na haswa watoto wa kiume kwenye swala zima la ulawiti na ubakaji. Lakini tukiangalia haya matukio ya ukatili yanazidi na yanazidi kukithiri kutokana na wazazi tumejisahau. Kuna sehemu nyingi tumejisahau sana wazazi katika swala la malezi. Unakuta wazazi tuko bize sana katika utafutaji wa riziki, lakini tunasahau swala zima la malezi watoto. Baba, mama, hatuna muda wa kuongea na watoto. Baba, mama, hatuna muda wa kukagua watoto. Baba, mama, hatuna muda hata wa kuwafulia watoto wa mama. Umeona eh? Unakuta swala zima la malezi tumemwachia dada wa kazi. Yaani dada wa kazi ndo amuogeshe mtoto, dada wa kazi ajue mtoto amefanya homework, dada wa kazi, yani dada wa kazi ndo kila kitu. Lakini tunaomba kukumbusha kwa wazazi, hata kama tunabanwa na majukumu, lakini angalau hata weekend unapokuwa ofu upate muda wa kumfulia mtoto wako, pata muda wa kuongea na mtoto wako, upate muda wa kukagua mtoto, kwa sababu swala la malezi sio tu linabaki kunamwachia dada wa kazi, ni swala la jamii nzima, yani baba, mama, mwalimu, sisi polisi, jamii nzima kwa ujumla tunashiriki katika swala zima la nini? La malezi. Watoto wamekuwa hata wanapotoka mashuleni hawana mtu wa kumwangalia. Mnakuta mtoto anazurura mitaani, watoto wanaenda kwenye mabaa, watoto wanajiingiza katika ulevi, lakini hakuna mzazi, hakuna mtu yeyote wa kufuatilia. Hata jamii sisi unaona kama yule sio mtoto wako, mpaka umuone mtoto wako ndio unaweza kumzuia. Lakini jamii kwa pamoja tukiungana, umemuona mtoto mdogo ameingia baa, ukakemea hilo swala na kumtoa yule mtoto, vitendo vya kikatili si vitapungua? Laya, mzazi umekaa sehemu, hata kama sio mtoto wako, unaona watoto siku hizi wanajiingiza katika makundi ya madawa ya kulevya, wanatumia mirungi, wanavuta bangi, lakini wazazi hatukemei hivyo vitendo. Unachukulia kwa sababu hujamuona mtoto wako pale, unaona yule mimi sio wa kwangu. Watoto wote ni wa kwetu sisi, na sisi wazazi, iwe mtoto wako au sio wako, wote ni watoto wetu. Tunapaswa kwa pamoja tukemee swala la nini, matendo mabaya yanayofanywa kwa watoto, na hii itapunguza idadi kubwa ya ukatili wa kijinsia wanaofanywa watoto, lakini pia wanafanyiwa watoto. Lakini pia wazazi tumekuwa na tendency hata nyumbani tunalaza watoto na wageni. Ukatili wa kijinsia 60% unaanzia ndani ya familia, 40% ndio tunaipata nje ya nini, ya jumuiya. Tunalaza watoto wageni, na ukiangalia kama familia zetu unakuta labda kwenye familia kuna baba mdogo, kuna mjomba yuko pale anasaidiwa, anasomeshwa, lakini unamwona mtoto wa kulala na baba mdogo, mtoto wa kulala na mjomba. Unakuta mtoto anaanza kufanyiwa vitendo vya kikatili ndani ya familia, mpaka anapokuja kustuka mtoto tayari ameshafanya nini, ameharibika. Kwa hiyo tunashauri kama jeshi la polisi, watoto tusiwalaze na wageni, wala watoto tusiwalaze na baba mdogo au mjomba. Hata kama ni familia ya kimaskini, unakuta ndo una chumba una sebule, basi mgeni au baba mdogo ambaye yuko pale analelewa au anasaidiwa alazwe sebuleni, lakini mtoto alale wapi? Alale chumbani. Lakini pia sisi wazazi tumekuwa tunashindwa kusimamia, unakuta mtoto anafanyiwa vitendo vya kikatili. Utaki yale mambo yapeleke kituo cha polisi, unataka mmalizie nyumbani. Vitendo vya kikatili kwa watoto vitaisha? Haviwezi kuisha, kwa sababu tunawakumbatia wale wanaofanyia vitendo vya kikatili. Unasema huyu ni babake mdogo au ni baba, tukimpeleka kituo cha polisi itakuwaje? Au mama, unaona baba anafanya vitendo vya kikatili kwa mtoto, unasema siwezi kumpeleka mume wangu, nikimpeleka mume wangu watoto wangu watakula nini? Nikimpeleka mume wangu watoto watasomaje? Lakini bila kuangalia yule baba ambaye unamkumbatia kwa muda ule, ndio ataendelea kuharibu mtoto mmoja na mmoja na mwingine mpaka wa jirani. Kwa hiyo hata vinapotokea vitendo vya kikatili watoto wanapofanyiwa, basi wazazi au mama kama ni baba amefanya, tuwe wa kwanza kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi.
Polisi na tuache jeshi la polisi lifanyie kazi, kwa sababu tunapokumbatia na kusema yale mambo tunayamalizia kinyumbani, ndipo tunapofanya vitendo vya kikatili vinazidi kwa nini kufanyiwa kwa watoto. Kwa hiyo tuache sheria ichukue mkondo wake kuliko kumalizia hivi vitendo nyumbani. Lakini pia swala zima la malezi, unakuta mama anatumwa mtoto usiku, unakuta kuna kesi nyingi tunakutana nazo. Mtoto anakwambia nilitumwa usiku dukani, nilitumwa usiku, mtu akanikamata, akanivuta, akanifanyia kitendo fulani. Basi tunashauri kama jeshi la polisi, vitendo vya kutuma watoto usiku tuache. Kama mzazi umeona hujamaliza vitu vyako vyote mchana, hujanunua vitu vyako, basi naomba usiku mzazi utoke mwenyewe, unyanyuke uende dukani, lakini sio kumtuma mtoto usiku. Unakuta unamtuma mtoto mazingira ya usiku, unakuta hakuna watu pembeni yake unapomtuma dukani, unakuta lile eneo halina nyumba zilizokuwa, nyumba ziko mbalimbali, unakuta mtoto anaweza kukabwa na kufanyiwa vitendo vya kikatili bila hata utetezi, hana mtu yoyote kufanya nini wa kumsaidia. Lakini pia wazazi tukipata muda wa kuongea na watoto, itatufanya tuwajengee watoto uwezo wa kujitambua, yeye ni nani, anatakiwa nini afanyiwe, kitendo gani kibaya akifanyiwa, hatakiwi kufanyiwa kwa yeye mtoto nini wa kiume. Lakini tunapokosa muda wa kuongea na watoto, tunakuta mtoto hata anapofanyiwa vitendo vya kikatili anaweza kaona labda hii ni sawa, umeona, hii ni kawaida, labda mimi mtoto wa kiume nikiingiliwa kinyume, hii ni sawa. Lakini tunazidi kushauri wazazi kuweza kupata muda wa kuongea na watoto ili kumjengea yule mtoto uwezo wa kujitambua, yeye ni mtoto wa kiume au wa kike, hapaswi kufanyiwa hichi na hichi na hichi, na anapofanyiwa vitendo vya namna hii anavyoviona, anatakiwa atoe taarifa. Lakini pia wazazi tunajisahau, wazazi tunakuwa wakali sana katika watoto, kwenye malezi ya watoto. Tunashauri wazazi kutengeneza bondi na watoto, kuwa wazazi rafiki. Nikisema mzazi rafiki, ili mtoto hata anapofanyiwa ukatili wa kijinsia inakuwa rahisi kwenda kutoa taarifa kwa nani? Kwa mzazi. Unakuta kuna mtoto mwingine anakuambia nilikuwa nafanyiwa hivi, lakini namuogopa mama yangu ni mkali sana, baba yangu ni mkali sana, kwa nilikuwa naogopa kwenda kumwambia. Kwa unakuta ule mtoto anafanyiwa vitendo vya kikatili kutokana na ule ukali tunaoweka sana kwa watoto, mtoto anashindwa kuongea ukweli na kusema vitendo anavyofanyiwa. Kwa hiyo tunashauri wazazi kuwa wazazi rafiki kwa watoto. Lakini sambamba na hilo, tukiwa kama dawati la jinsia, jeshi la polisi, tunashauri wazazi kutoa adhabu rafiki kwa watoto. Unakuta mtoto anakosea ndani ya nyumba, labda mtoto ametoka shule ana njaa, amekuta 500 mezani, akachukua ile 500 akaenda kanunua hata viazi au chipsi akala. Mzazi unakuja unatoa adhabu kubwa, na kuna mzazi anachukua pasi anachoma, anaweka kwenye moto, anamchoma mtoto. Ile adhabu inalingana na kosa alilofanya mtoto. Umeona? Kwa watoto tunawafanyia vitendo vya kikatili, tunatoa adhabu kubwa kushinda kosa. Hata kama mtoto amekosea katika malezi, basi tunashauri wazazi tutoe adhabu rafiki kwa watoto, ili watoto wajue hili ni kosa na umemuonya, lakini pasipo pia kumfanyia vitendo vya nini, vya kikatili. Kwa hiyo wazazi kwa pamoja tukisimama na tukaweza kwa pamoja tukasimama kusimamia malezi ya watoto, tutasaidia sana kupunguza vitendo vya kikatili kwa watoto, tukawapa haki za elimu, tukaachana na mila potofu za ukeketaji, tukaachana na kuwaozesha watoto katika umri mdogo. Itasaidia watoto kuweza kupata haki zao za elimu na kuto kupoteza maisha kwa mila potofu kama hizi za ukeketaji, kwa kupoteza damu. Lakini pia hatutakatisha masomo yao kwa kuwaozesha watoto katika umri nini, umri Sawa. Namanga bila ukatili, Namanga bila ukatili. Nashukuru sana.
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV tunalianzisha, tunalimaliza.